Producer maarufu wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani, lakini pia ni jaji wa mashindano ya BSS Bongo Star Search, Master Jay, siku za hivi karibuni amefanya mahojiano na moja ya kituo cha television cha hapa nyumbani Tanzania, na aliulizwa maswali mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hususan kuhusiana na msanii wa hip hop kutokea nchini Marekani. Hapa namzungumzia Puff Daddy P Diddy ama Love. Sasa nimekuwa nikijiuliza kwa nini P Diddy alibadilisha jina lake hapa mwishoni mwishoni na kujiita Love. Kwa sababu ni mtu mwenye upendo sana, au ni kwa sababu anapenda sana kitendo kile cha najua ushanielewa. Sasa Master Jay kwenye interview ambayo ameifanya aliulizwa maswali mengi sana kama nilivyosema hapo awali kuhusiana na rapper huyu P Diddy, na moja ya swali aliloulizwa ni nini kinafanya au ni kitu gani kinafanya wasanii wetu wa Afrika au wale ambao walifika nyumbani kwa P Diddy kwa sasa hivi wazomewe sana na mashabiki au wasemwe vibaya na mashabiki. Master Jay alijibu na kusema kwa kuwa tabia za P Diddy ambazo zimedhihirishwa sasa hivi ndizo moto au chachu zinazowafanya wasanii wetu waliofika huko nyumbani kwa P Diddy waonekane kama na wao walifanywa au walifanya kitendo ambacho P Diddy waga anawafanyia watu wengine. Sijui unaelewa. Na kama ulikuwa ufahamu, wasanii wa Afrika ambao walifika nyumbani kwa P Diddy, kuna Wizkid, kuna Burna Boy, kuna Diamondplatnumz na wasanii wengine wengi. Kwa hapa Tanzania, Diamond pamoja na timu yake walifika nyumbani kwa P Diddy na walifanya waliofanya, japo kwa story ambazo tumezisikia kutoka kwenye vinywa vya midomo yao wenyewe wanasema kuwa walipofika nyumbani kwa P Diddy walipelekwa na rapper au producer huyu pia Swizz Beatz, kwa sababu walikuwa wamekaa nyumbani kwake wakawa wameboreka. Swizz Beatz akasema twendeni kwa P Diddy tukapigania story mbili tatu, lakini pia tukaweke bond, tukatengeneze connection kwenu nyinyi wasanii ili muweze kupata tobo na vitu kama hivyo. So Swizz Beatz alivyowapeleka nyumbani kwa P Diddy wakapokelewa vizuri na walimkuta P Diddy anafanyiwa massage, unaelewa eh? Unajua watu wenye hela wanapendaga sana kuweka mili yao fresh na waga wanawafanya kazi wengi. As you know, pia P Diddy ni mmoja wa wasanii wenye pesa nyingi sana kwa kule Marekani, au sio? Sasa walipofika nyumbani kwa P Diddy walimkuta P Diddy anafanyiwa massage na P Diddy akawakaribisha vizuri pale Swizz Beatz, kwa sababu Swizz Beatz ni mwanae na wamefanya kazi nyingi sana. So Swizz Beatz alikuwa na wageni wake ambao sasa ni Diamond, Lukamba, Babu Tale na mtu mwingine. So walipofika pale Swizz Beatz akawatambulisha wageni wake ambao ni Diamond, Lukamba na Babu Tale kuwa hawa ni wasanii kutoka nchi fulani, na baada ya kuwatambulisha sasa Diamond akaanza kumuonyesha P Diddy zile klipu zake ambazo alikuwa anafanya show kwenye matamasha, zile klipu zake za show za uwanjani, watu wakiwa wamejaa, wakiwa wanamuita Mondi, Mondi, Simba, Simba. So P Diddy alivyoona zile video akapagawa, akasema man, huyu msanii mbona anafanya mambo makubwa sana, na akamtunga pia na jina akamuita Michael Jackson wa Afrika. So P Diddy alivutiwa na kile kitu ambacho Diamond anakifanya na alishangazwa pia kuwa man, kumbe kuna msanii Afrika anaweza anafanya mambo makubwa hivi. Huyu tena si Diamond, huyu ni Michael Jackson wa Afrika. Sasa alivyopagawa vile na zile video za Diamond, akamwambia yule mtu wake wa massage, acha kunifanyia massage, embu twendeni juu tukaangalie movie. Sasa P Diddy hapo akawaita Diamond, Babu Tale, Lukamba na Swizz Beatz waende juu wakaangalie movie. Haya ninayosema sio kwamba nimetoa mimi mdomoni mwangu, ni maneno ambayo aliongea Babu Tale. Sasa P Diddy alivyowaambia hivyo kwa waende juu akaangalie movie, Babu Tale, I mean Swizz Beatz akasema hapana, tusiende hapa hapa tu panatosha. Ni kwamba Swizz Beatz alikuwa anajua wakienda juu ni kitu gani ambacho kitatokea, au kama angeenda mmoja wao yoyote peke yake kule juu basi lolote lingetokea. Na moja ya story ambayo mimi nimeipata hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na habari za huko nchini Marekani, wanasema kuwa P Diddy alikuwa akitumia nguvu yake ya pesa kuwashawishi wasanii wale ambao wanataka kutoboa. Mfano mzuri kwa Justin Bieber, nadhani niliona zile video P Diddy akimpa gari Bugatti kipindi kile mtoto yuko mdogo, anamwambia gari utakuwa unatembelea, you understand. Lakini pia kama mtazama video nyingi sasa hivi Justin Bieber ni mtu ambaye anaonekana na mawazo sana kwa sababu ya vitendo ambavyo alifanyiwa. In short, P Diddy ni mchicha mwiba wenyewe wanasema ni kwamba anakula. Nadhani wakubwa mmeshanielewa. Sasa Swizz Beatz akamkatalia P Diddy akamwambia hapana, tusiende huko ndani kwa sababu hata hapa pia panatosha. Sasa Master Jay alipoulizwa kuhusiana na vipi sasa Diamond inawezekana kuwa naye kwa sababu ya mafanikio, na kiukweli kwa wale wote ambao walipita na P Diddy basi lazima wawe na mafanikio, na hicho ndo moja ya kipengele ambacho wengi wamekuwa wakikizungumza. Sasa Master Jay alipoulizwa akasema kwa Burna Boy inawezekana, kwa sababu Burna Boy tumeona mara tu baada alipokutana na P Diddy mafanikio yake yakawa makubwa sana, na kiukweli Burna Boy mafanikio yake yalikuwa makubwa, tukaona amefanya shows nyingi sana, anajaza kwenye viwanja vikubwa sana ukilinganisha na wasanii wengineo labda. Lakini pia kwa Diamond akasema hapana, Diamond ana mafanikio gani? Kwa hiyo kwa haraka haraka inahesabika kwa kama ukiwa na P Diddy basi lazima upate mafanikio. So Master Jay kwa Diamond akawa amemtetea kwa design hiyo kuwa Diamond hana mafanikio hivyo, lakini pia Diamond haja hang out na P Diddy kwa kipindi kirefu kama ambavyo ilivyo kwa Burna Boy. Burna Boy unajua alivyokuwa na tour yake Marekani alifikia kwa P Diddy, alikuwa anakaa kwa P Diddy. So you can imagine Burna Boy labda kweli kuna mambo alifanya na vitu kama hivyo, you never know, lakini pia usimsemee mtu. Ila kwa Diamond, Master Jay anasema hapana, Diamond hakufanya hayo yote. Diamond alifika wakapiga story na of course walikuwa na mwenyeji wao Swizz Beatz, na kama angekuwa peke yake tungehesabu mengine, lakini yeye alikuwa na meneja na mwenyeji wake ambaye alikuwa ni Swizz Beatz, ambaye pia alikataa wasipande juu gorofani kwenda kuangalia movie. Imagine ukimuita tu mtoto ghetto unamwambia njoo tuangalie movie na nini, akifika ghetto mkiangalia movie kuna mambo waga yanatokea. So P Diddy bado alikuwa anatumia trick hiyo hiyo ya kwa wana, yani wakaangalie movie alafu mambo mengine yatokee. Unajua mambo ni mengi sana. Mimi kiukweli naungana na Master Jay kwa sababu tukimfananisha msanii kama Burna Boy, kama nilivyosema tour yake ya Marekani alikuwa anakaa nyumbani kwa P Diddy. Hivyo P Diddy ndio mtu ambaye naweza nikasema alikuwa akimpatia connection. Lakini pia kwa vile ambavyo Wamarekani wenyewe wanasema kwa wasanii au msanii ukitaka kutoboa, ukikutana na P Diddy kuna mkataba na anakusainisha mkataba ambao unasema chochote ambacho kitatokea hautakuja kutoa siri. Hivyo kuna mambo mazito ambayo alikuwa yanatokea na wasanii hawakutakiwa kutoa siri yoyote. Lakini pia tukaona wasanii hawa hao wakitoboa kimuziki kwa kipindi kile. Burna Boy. Swali ni je, ni kweli kwa Burna Boy alipita kwenye kupita njia za P Diddy? Je, kwa Diamond naye? Hebu tuambie hapo chini, unadhani pia Diamond alipitishwa kwenye zile njia za P Diddy? Tuambie hapo chini kwenye comment, lakini pia kama unaungana na Master Jay niambie naungana na Master Jay hapo chini. Usisahau kusubscribe.